Leo nichukue nafasi hii nizungumzie janga ambalo tunalo. COVID-19 si janga la asili, ni janga la kutengeneza, man made. COVID-19 it is a man made. Kwa hiyo kama ni man made, maana yake si mtu kama peke yake. Kuna wataasisi, kuna nchi na kuna mashirika makubwa makubwa ambayo kwa umoja wao ndio walikuwa na mpango huo toka mwanzo. Yupo mtu anaitwa Dr. Victor Dzau. Dr. Victor Dzau, huyu ni Mchina. Asili ya huyu mtu, yeye ni dokta, lakini asili ya familia yao ni watu ambao wamejihusisha na utengenezaji wa kemikali, ziwe za viwandani, ziwe za hatari, lakini wao ndio wahusika. Kwa hiyo walikuwa na viwanda vya namna hiyo kutoka kwenye asili ya familia yao, maana hiyo biashara huyu Dr. Dzau ameirisi kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo kwa muda sasa wakatengeneza kitu kinaitwa National Academy of Medicine. Kwa sababu kama nilivyowaambia, asili ya huyu mtu ni kutoka kwenye biashara ya utengenezaji wa kemikali. Kwa hiyo nitaelezea zaidi kwa muktasari muone ni namna gani huyu dokta amekuwa chanzo cha tatizo ambalo tunalikabili kama dunia. Jamii au ni kundi la siri lenye lengo la kutawala dunia, lenye lengo ya kufanya utawala kuwa mmoja duniani, na tayari wameshapanga dunia nzima kuwa na mikoa isiyozidi 10. Kwa hiyo sasa katika moja ya kupeleka dunia, wana mambo mengi wanayafanya ili kufikia malengo yao ya kutawala dunia. Ni Secret Society, Illuminati ndiyo chanzo, ndiyo wazo la kwanza kutengeneza hiyo taasisi ya kutengeneza hizi chemical. Sasa ukienda wanafadhiliwa na hawa wengine ambao sasa ndio wanakamilisha mipango yao kama tulivyosema, hizo taasisi mbalimbali. Kazi yake kubwa ni kuandaa sera, kudhamini vyuo vile ambavyo tumesema mbalimbali ambavyo vitakuwa na malengo yanayofanana na wao katika swala zima la kuleta taharuki katika dunia katika eneo la maradhi ya milipuko. Kwa hiyo utaona World Bank wanatumika, World Bank nao wamo. Sasa wanafund ya mambo yaende ili mradi dunia, kwa maana serikali za kidunia zifike mara zinazo zenyewe zifanye contributions juu ya tafiti mbalimbali, juu ya uandaaji wa taarifa mbalimbali, na taarifa hizo zinatumika na serikali, taarifa hizo zinatumika na mashirika. Na ndio maana leo tukasema kwamba utakuta taarifa hizi kila kiongozi wa dunia, ukimwacha Mheshimiwa Rais Magufuli, zote zinafanana katika kutekeleza jambo hili. Na hapa sasa ndio mtaona kwamba taarifa zote zinafanana isipokuwa taarifa ya Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli peke yake. Dunia nzima ndio zinatofautiana na mpango kazi wa Secret Society, Illuminati, na hawa tunawaita kwa kuja kwa kawaida wanajiita NMA au Global Preparing Monitoring Board. Ni peke yake Mheshimiwa Rais ndio anakwenda tofauti na hizo taarifa zao. Baada ya kile chuo lazima kitengenezwe board. Tengenezwe board, utaratibu sasa wa kisiasa ambao wanaweza wakamove. Sasa hiyo ndio ikatengenezwa Global Preparing Monitoring Board ambayo ndani yake yupo Dr. Dzau, yupo Melinda Bill Gates, yupo Wellcome Trust. Unaona wako huku kwenye kufund NMA, lakini bado wakati huo kwenye mirija mingine wanafund Global Preparing Monitoring Board kwa malengo maalum ya uchukuaji fedha katika Benki ya Dunia, lakini wakati huo nyinyi mkiwa mnapungua kwa maana ya idadi ya watu, lakini wakati huo wao wanachukua fedha, lakini wakati huo agenda yao ya siri ya kutawala dunia kupitia serikali moja, kupitia Secret Society linatimia. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.